Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Nahodha wako ni yule yule wa siku zote Rama Handano Finest mjini sina shamba. Niko na ndugu yangu Daktari Dr. Mohamed Hamis, Dr. Mo pale Instagram unampata hivyo, na hii ni Galaxi Media, sehemu pekee ambapo unapata taarifa hizi za kimichezo. Simba Sports Club kauwasha moto siku ya Jumamosi, lakini pia jana mtani wake Young Africans amejibu mapigo. Andy Boba Boeli akiingia kambani mara mbili, Pacome Zouzoua akibuka kama man of the match, lakini kwa upande wao Wilson Nangu alikuwa ni man of the match. Lakini kubwa kuliko pia aliingia kambani mara moja pamoja na Black Lion, mtoto ambaye baba alimkataa akisema hana nidhamu. Upande wa pili wakamchukua majirani na sasa wanamtumia vyema kabisa. Dr. Mo, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwema kabisa.
Kwema ndugu yangu. Namshukuru Mungu niko poa. Yes.
Location fulani hivi imetulia.
Kama kawaida yangu. Mimi ni mtu ambaye napenda maisha mazuri, napenda vitu vizuri, and that's why I'm hustling kuvitafuta hivyo vitu ili mimi na familia yangu na watoto wangu tuishi maisha mazuri tunayoyataka. Yes.
Bana, tuanzie hapa. Siku ya Jumapili kulikuwa na mchezo wenu kati ya Simba dhidi ya JKT Tanzania, moja ya mechi ambazo huwa mara nyingi zinakuaga ngumu, lakini Dimitar Pantev akafanya kilicho bora, akachanganya changanya wachezaji, hatimaye mkapata matokeo ya dhati kabisa ambayo alikonga nyoyo zenu. Tuanzie hapa, viwango vya wachezaji wenu vimekuwa maradufu ama vimekuwa kiasi gani chini ya mwalimu mpya meneja Dimitar Pantev?
Wow, we had a good game siku ile dhidi ya JKT Tanzania. Ni moja ya timu bora sana ambao tunazo katika ligi kuu ya NBC Premier League. Yaani unapozungumzia JKT Tanzania ni moja ya vilabu bora sana NBC Premier League. So far by that moment tunakwenda kucheza nao, wao walikuwa nafasi ya 7, right? Walikuwa nafasi ya 5 wakiwa na alama 7. Wakiwa na wameshinda mchezo mmoja, wamedraw michezo 4. Kwa walikuwa na alama 7 wakiwa nafasi ya 5. Wakati tunakwenda kukutana nao, sisi tulikuwa nafasi ya 4 kama sikosei.
Mlikuwa mnaongoza?
Tulikuwa tuongozi kwa sababu walikuwa wanaongoza, walikuwa na alama 8 8.
Wanaongoza Azam, nadhani Azam.
Walikuwa na alama 8 8, alama 7 7. Alikuwa ni Azam kule mbele, alikuwa Singida Black Stars, alikuwa ni Mbeya City, unaelewa, sababu ana michezo mingi. Sisi tulikuwa tuongozi, tulikuwa na nafasi kama 4 hivi kama sikosei. Tulikuwa na alama 6 na magoli 6 kwa michezo hii miwili. Hapo kabla hatujakutana nao. Magoli ambayo tumefungwa kama magoli 6, hatujaruhusu goli. Wao wameruhusu magoli, wamefunga magoli 7, wameruhusu magoli 6, maana yake wana goal difference 1. Umeelewa? Tunakwenda kucheza nao, hawana rekodi ya kupoteza mchezo hata huu. Tangu wameanza kucheza NBC Premier League kwenye michezo 5. Mchezo wa 6 ni dhidi ya Simba, uwanja wa JKT Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni. Tutakutana nao kwa mara ya kwanza season mpya hii ya mwaka 2025-26 wanapoteza dhidi ya Simba Sports Club. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa?
Nini maana yake? Maana yake wamekutana na timu bora zaidi yao, timu ambayo ina uwezo wa kuwafunga, kwa sababu walikwenda Azam with their best qualities player, wakafeli kupata ushindi, wakiwa na technical bench nzuri sana ambayo inaongozwa na Florent Ibenge, wakashindwa kupata ushindi mbele ya hawa wa JKT Ruvu, wa JKT Tanzania. Unanielewa? Azam na ubora wake wote, dakika 93 alikuwa aisha kuwa na uhakika kwamba anapata alama 3 baada ya kuongoza kwa goli 1, unaelewa? Lakini dakika 94 na sekunde kadhaa hawa madogo kasawazisha, ngoma ikaisha sare, wakagawana alama 1-1. Maanake JKT Tanzania ni timu bora chini ya kocha Ahmed Ally, kijana kabisa. Unapokutana na Simba unapata inafungwa bao 2-1. Simba anaondoka na alama 3 kwenye ardhi yake ya nyumbani. Ni kuiheshimu Simba, ni kumheshimu Dimitar Pantev, meneja mkuu wa klabu ya Simba, namna ambavyo amekisuka kikosi chake kuna ubora, kuna mizania ambayo inapata point kwenye uwanja wowote ule wa ugenini na wa nyumbani. Na ndio maana haikuwa bahati kwa klabu ya Simba chini ya Dimitar Pantev kwenda Botswana, kwenda Eswatini na kuchukua alama 3 na bao 3 dhidi ya Nsingizini, kwa sababu ni timu hatari ambayo inapata matokeo kwenye kiwanja chochote kile cha mpinzani.
Eswatini.
Na ndio sifa za timu kubwa. Sifa za timu kubwa zinapata matokeo kwenye viwanja vigumu. Hapa Tanzania moja ya viwanja vigumu tulivyo navyo ni JKT Meja Jenerali Isamuhyo. Hivyo ni viwanja vigumu ambavyo wapinzani wetu na ubora wao waliokuwa nao msimu uliopita Pamoja na kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, Yanga Afrika walitoa sare mechi yao ya mwisho pale, kama unakumbuka.
Nakumbuka walidondosha alama 2.
Na mwaka huu tena kama sio kufungwa watatoa sare pale. Hawa JKT wana hatari brother. Waangalie brother, ile mechi ilikuwa dume. Mechi tumeshikilia roho dakika 90. Mechi ina spidi muda wote. Kasi. Unanielewa? Ukiangalia mwalimu Dimitar Pantev, kikosi alichoanza nacho, pamoja na kwamba amewapa nafasi wachezaji wote kwenye muda ambao amewakadiria, huyu acheze muda huu, huyu acheze muda huu, lakini bado tunaweza kusema Simba ina kikosi kipana. Unanielewa? Ile midhania ya kusema kwamba hiki ni kikosi kipana tunaanza kuiona kwa klabu ya Simba kwamba anayeingia ni mtu, anayefanyiwa mabadiliko na kuingia mwingine substitution ni mtu na nusu. Understand?
Uelewa hapo.
Anayeanza ni mtu, anayefanyiwa mabadiliko ni mtu na ndio sifa za timu kubwa.
Na nusu.
Misimu hii mitatu nyuma tulikuwa tumekosa kikosi hicho. Simba ilikuwa ikianza first 11 dhidi ya timu fulani.
Ndio basi.
Hapa substitution kwenye benchi, ukiangalia benchi kwamba umweke nani akabadilishe akapindue matokeo, humuoni. Lakini this time around ndani yuko Steven Desse Mukwala, moja ya best player, central striker. Yupo Budo Mutale Joshua kwenye eneo la creation. Yupo Kibu Denis Prosper katikati, Yusufu Kagoma akipea Nabi Kamara, moja ya viungo bora sana. Katikati kuna center back na Rushine Delok Van Dijk huyu akipea na Wilson Nangu, Anton Rudiger wa Real Madrid.
Anthony Mligo.
Kulia tuna Shomari Kapombe, kushoto tuna Anthony Mligo. Lakini bado kwenye benchi una vifaa vingine kama Chamou Karaboue, una vifaa vingine kama Abraham Lionel Messi Morris yuko kwenye benchi. Una vifaa vingine kama Elie Mpanzu Kibisawala anashika viatu pale kwenye benchi, hajavaa hapo, anasoma mchezo. Unaelewa vizuri? Una mchezaji kama Jean Charles Ahoua, the most creator wa MVP aliyopita msimu uliopita, yupo nje ameshika viatu.
Elewa.
Unanielewa vizuri?
Na kusoma hapo.
Hiyo ndio Simba tuko naitaka sisi. Unanielewa? Mwalimu anafanya tactical substitution.
Umesahau lakini wengine mbele pale ukichana Mkwala.
Kuna Selemani Mwalimu Gomez, huyu ni zaidi ya Ronaldo de Lima Luis Nazario wa Brazil miaka hiyo, yuko nje anaangalia mchezo hivi. Kuna Black Lion Jonathan Sowah yuko nje pale, ni zaidi ya Haaland brother. Kakaa tu pale anaangalia mchezo na usoma hivi. Hapo na first 11 ya kwanza imeshaanza.
Watu wanacheza ndani. Yakitia anapumua.
JKT anapumuliwa pale kila dakika mbili ashafika wako golini kwake. Afu nje kuna vyuma vimekaa. Ukivitaka hawa kashata vinakuja vinamaliza vinatulia, vinausoma mchezo. Hii ndio Simba tulikuwa tunaitaka sisi. Simba ya kikosi kipana. Sio Simba alikuwa kipindi hicho akikosekana Chama, mnashika vichwa, mama yangu Chama leo hayupo.
Kazi ipo.
Itakuwaje? Unaelewa? Akikosekana Mohamed Hussein, mama itakuwaje?
Yupo.
Leo bwana mdogo yupo pale.
Anthony Mligo.
Kaziba kila kitu, katusaulisha machungu yote ya Shabalala. Leo tumemsahau Shabalala.
Tumzungumzie
Kwa mwalimu anafaa inaitwa tactical substitution.
alioifanya juzi ile.
Tactical master substitution kitaalamu.
Ndio maana watu walisemaga kwamba unaweza kuwa na mwalimu mzuri lakini akashindwa kufanya substitution endapo timu imeelemewa. Kwa hiyo Pantev tunamweka wapi sasa?
Huyu ni master. Ni master. Master plan. Huyu ni zaidi ya professor aliyepo kule chumba cha lecture room pale University of Muhimbili. Anafundisha cardiology au anafundisha hematology. Unaelewa suri? Huyu ni Dimitar Pantev. Anafanya master tactical substitution. Anamtoa Steven Desse Mukwala, anamuingiza Black Lion. Unaelewa zuri? The Black Lion anaingia. Unaelewa zuri? Anamuingiza Abraham Morris. Kijana Mahema anakwenda nje, anaingia Abraham Morris.
Mahema anakwenda nje muda wote. Anamtoa Kagoma na anatia Kante pale katikati.
Kilainishi. Si ni lugha nyepesi au lugha ngumu? Ni sasa kilainishi.
Ni nyepesi tu hiyo.
Ni nyepesi, kilainishi.
Watakao wataitumia vibaya watajua wenyewe.
Au niseme ni catalyst. Nani huyo? Abraham Morris. Catalyst. Ukisoma chemistry au ukisoma biology Nzuri, au kusoma medical au medicine, kuna kitu kimoja kinaitwa catalyst. Catalyst is a chemical substance which alters the rate of chemical reaction. So it can speed up or it can slow up the rate of chemical reaction to occur. That is Abraham Morris do. Namna gani ambavyo ana accelerate transition, kuiongezea mwendo. Sio anafaa deceleration and accelerate. Na kuzungumzia acceleration maana yake ni physics. Brother, hii ni PCB brother. Kama hujasoma People Confused Brain, you never understand me. Unielewa vizuri?
Kwamba una enjoy Simba mpaka unakumbuka na shule sasa.
Brother, hii ni physics. Nimesoma Kongo pale. PCB hiyo. Unaelewa vizuri? People Confused Brain. Acceleration ambayo inaendana na gravity, inaendana na force na velocity. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri?
Na kusoma
Ndio Abraham Morris alichokifanya juzi. Anaingia na anakuta JKT Tanzania wako more compact. Wanatengeneza kitu kinaitwa compactness. Kuna eneo la nyuma, complexity. Ukuta wao uko very solid. Hakuna namna ya kupita. Abraham Morris anawaambia mimi ni catalyst. Mimi ni nitapita hapa hapa katikati yenu na nitaondoka zangu.
Catalyst. Na nitaondoka zangu. Maana kuna mmoja alipiga labona ile kaichukulia pembeni kabisa. Ile uliona ile basi.
Brother, ile Abraham Morris hatari kaka. Brother, ile ni European material brother. Huyu Abraham Morris pale Manchester anapata namba direct kikosi cha kwanza.
Watakupiga sasa Manchester United, mashabiki watakuvamia.
Mimi mwenyewe ni fans wa Manchester United. Pale nani kumweka nje pale? Abraham Morris. Yupi?
Kwamba pale Man U Abraham Morris anaanza kaka.
Brother, anaanza first 11 unabisha. Brother, ukiona anapocheza Abraham Morris, kwanza anapokaa wakati timu ikiwa haina mpira, tunasema off possession. Timu ikiwa haipossess. Na wapi anakaa timu ikimiliki mpira? Sasa siwezi kukuta Mbagala kwenye vumbi kule, Kichangani kwenye mpira, kwenye
Alafu unajua ile kaletwa na nani pale? Samatta.
brother. Kaka hatari.
Ndugu yenu kabisa kawaambia mimi si nimeondokaga. Huyo hapo chukueni.
Mali hapo. Brother, mimi nakwambia wallahi huyu mtoto ni misimu miwili anakwenda National Ally anakwenda Ulaya.
Klabu bingwa tu akishamuona.
Brother, kwenye CAF Champions League hii ya kesho kutwa hapa. Hizi mechi sita za ndani tatu, za away tatu, tukaenda robo, Simba kafika nusu finali, tukifika finali, brother yule anakwenda Ulaya. Wallahi nakwambia utakuja kuniambia.
Morris.
Abraham, brother, ile ni European material, ile brain sio ya kawaida kaka. Dogo ana body fitness level ya hali ya juu sana. Ana pumzi ya kutosha. Unajua ukiwa unaweza kupiga chenga, kumiliki mpira, kutengeneza nafasi, kufunga, maana yake pumzi unayo.
Ya kutosha.
Dogo ni Alfa na Omega brother. Angalia jinsi alivyokuwa anachezesha kiundambwi undambwi wale JKT Tanzania. Anawapeleka huku Mayebe, anarudisha huku Mayebe, akarudisha huku Mayebe.
Tuhame hapo. Tumzungumzie pia kidogo Wilson Nangu, moja ya kitasa ambacho naona kama Spearman ana kazi ya kufanya kina Chabuka Rawa, ni kama amefiti moja kwa moja yeye na Rushine De Reuck, lakini pia namna ambavyo juzi aliwarejesha wenzake mchezoni, alitia kamba then hajaenda kushangilia wala kupoteza muda, aombe msamaha ndugu zake. Moja kwa moja akabeba mpira akaambia twendeni kati tutafute lingine.
Wilson Nangu kwa sasa ndio top top class defender msawa kuliko madefender wote na wajua wewe Tanzania hii.
Kwamba hapo tunamweka pembeni Dickson Job, tunamweka pembeni Ibra Bacca.
Wamefanya nini? Wamefanya nini? Yeye ana goli mbili sasa hivi mpaka dakika hii. Yupo kwenye zile mbio za kugombania kiatu cha ufungaji bora. Unanielewa? Wilson Nangu huwezi kumfananisha na hawa watoto wadogo. Ni top defender wa kisasa. Unanielewa?
Nakuelewa kabisa.
Anapanda juu anakwenda kukaba, anarudi kuzuia kuna nafasi yake. Anapanda juu anashambulia, anarudi kuzuia nafasi yake. Anatengeneza nafasi, anafunga. Goli lake lilikuwa la muhimu sana siku ile kuturejesha mchezoni. Goli la kusawazisha mizani. Kwa sababu tulikuwa kushika kichwa, mechi ishakuwa ngumu.
Kazi tunayo.
Mechi ishakuwa ngumu.
Ngumu.
Unaelewa? Baada ya JKT Tanzania kufunga moja magoli bora sana. Mimi of course ni muumini wa mpira. Ile goli ambalo ilifungwa na JKT Tanzania ni bonge moja la goli. Yaani jamaa alivyotengeneza nafasi, alivyo anticipate, alivyomchambua mtu wa kwanza, wa pili, alafu akaangalia akachagua wapi kupeleka mpira.
Akamwangalia kutoka tayari.
Nipeleke nia posti, far posti, nipeleke katikati, akapeleka juu. Nia posti. Ngombe kagonga mwamba kaingia. Bonge moja la goli. Credit kwake. Lakini Wilson Nangu ukiangalia mipira ambayo aliclear ya juu ni mzuri kwa kunusa hatari na kuzizima haraka kabla hazijatokea, hazijaleta madhara. Wilson Nangu.
Mipira ya juu anawini yote. Ni defender wa kisasa ambaye unaweza kumfananisha kama na Antonio Rudiger. Yes, au William Saliba. Unaona vizuri? Unaweza kumfananisha huyu top defender kama wale, kuna wale madefender walikuwa korofi sana zamani, wakina Sergio Ramos wale, yani haelewi, yani mkatili.
Wakatili wale. Au kibongo bongo hapa ni kama wakina Cotton, wakina Nyoso.
Madefender fulani wakatili, yani anacheza wewe anakuambia maneno fulani.
Kabla haja kukaa hapa anakuambia upiti hapa.
Anakuambia yani wewe leo, yani wewe leo, wewe mtu mdogo tu, wewe mchumba tu wewe. Si nzuri.
Ndio.
Ndio namfananisha na Wilson Nangu. Namna ambavyo anacheza, ni mchezaji mzuri, ame deserve kuwa man of the match namna ambavyo alivyocheza, clearance alizozifanya za aerial, ball blocks alizozifanya kwenye eneo la chini, lakini pia nimemuona Elie Mpanzu Kibisawala ameanza kurejea kwenye mchezo mara baada ya kuonyesha performance nzuri mechi ya juzi, na ingawa alikosa nafasi ya wazi ambayo ilikuwa ni open chance yeye na goli akaweza kukosa, lakini nimzungumzie the Black Lion.
Bwana mimi Jonathan Sowah.
Yeah, this guy. Oh my God. Huyu mimi namtabiria kuwa ni mfungaji bora wa msimu huu, top scorer. Katika michezo miwili ambayo amecheza, ambayo mmoja amecheza dakika 90, ana magoli haya. Maana kila mchezo ana wasi anafunga goli. Maana kuna michezo 30.
Na ndio muendelezo wake, nakumbuka hata kipindi
Kuna michezo 30, maana ana goli ngapi? 30. Kwa hiyo inawezekana akavunja rekodi.
kaka, hiyo data yako hii.
Yes, inawezekana akavunja rekodi ambayo haijawahi kutokea hapa Tanzania tangu mpira umeanza kuchezwa, sababu mara mwisho la top scorer msimu uliopita alikuwa nani?
Haijawahi kutokea. Sasa sisikii.
Aziz Ki. Goli ngapi? 22.
Msimu uliopita ni Jean Charles Ahoua bwana.
Jean Charles Ahoua msimu uliopita ambaye ana goli
16 nadhani.
17 na assist 22, 19.
17 hivi. Lakini msimu uliopita zilikuwa 19.
Kwa hiyo maana yake huyu ana possibility ya kuvunja rekodi zaidi ya miaka yote ambayo mpira umechezwa nchini humu.
Fikisha goli 30 haijawahi kufanyika.
Haijawahi kufanyika, na mimi nitampa tuzo maalum.
Dr. Mo, tuondoke hapo. Tuenzetu Jangwani. Jangwani bwana, jana walikiwasha sana. Chuma nne zikaingia dhidi ya KMC, na mpaka hivi sasa tunapozungumza wao wanaongoza ligi na wanakuambia kama mlikuwa hamja screenshot msimamo wa ligi basi hesabuni mmeumia. Andy Boba Boyeli anaingia kambani mara mbili, lakini Pacome Zouzoua anaibuka kama nyota wa mchezo. Kiwango cha Young Africans kimeongezeka maradufu. Dr. Mo, tuzungumze mpira.
Mechi ya kawaida sana ile mechi ya Yanga JKT Tanzania na KMC. Huwezi kuisifia kiasi hicho. Ni mechi ambayo ukiangalia Yanga ilikuwa lazima ashinde kwa sababu hawezi kupoteza tena mechi, tayari mtani wake ashapata alama 9. Umeelewa? Of course ni mechi yake ya 4, si ndio? Simba mechi yake ya 3. Anaongoza ligi kwa kuwa na mechi nyingi mkononi. Mechi nyingi amecheza. Simba na mechi moja mkononi. Maana yake akishinda mechi hiyo atakaa kileleni. Kwa hiyo pale amekaa kwa muda. Kwa hiyo mpaka ligi inarejea tena, Yanga Afrika ina nafasi ya kutushikia sisi. Sio nafasi yake. Hawezi kudeserve kukaa pale. Kwa sababu kila mechi ambayo Simba msimu huu itacheza inataka ishinde ili tumalize tuchukue ubingwa tukiwa unbeaten kama ambavyo tumefanya miaka 2018 tunachukua ubingwa unbeaten.
Unbeaten.
Unanielewa? Ndio record ambayo tunataka tuitengeneze sasa hivi. Na kashaambiwa Dimitar Pantev na viongozi bwana, tunataka ubingwa unbeaten. Bosi alikuwa pale, bosi wetu alikuwa pale Keseto Magori, mwenyekiti wa bodi ulisikia kwambia Simba hii bado inaendelea kujengwa. CEO wa klabu ya Simba Bi Zubeda Sakuru alikuwa tulikuwa naye uwanjani, lakini pia wajumbe bodi kama Mzee Azim Dewji, Isa Masudi, Suleiman Harubu pamoja na Dr. Muba wote walikuwa pale kuja kuiona Simba yao. Wanamwambia kocha bado hii Simba inatakiwa ijengwe katika mizania ya Simba ya asali na maziwa, Simba kama Barcelona. Yaani inapigwa sambusa. Unajua ukiona kula sambusa au baga, kwa wale wa shamba vijijini kutokea kwetu sisi vijijini tunaichambua sambusa au baga, unachambua unaweka kipeke, ndio Simba hapa inatakiwa hiyo. Unaelewa? Kwa hiyo kimsingi Yanga mechi yake ya jana ilikuwa ni mechi nyepesi sana na sio mechi ya kufurahia. Magoli ambao Boyeli amefunga ni magoli ambao unaona beki wanampisha kabisa. Yaani beki baada ya kumkaba wanampisha ili afunge.
Afunge.
Unaelewa vizuri. Angalia goli alilofunga Pacome.
Pacome.
Hakuna goli pale. Angalia goli alilofunga Max Nzengeli pia. Ni magoli ambayo mabeki wanakabia macho. Yaani mabeki, yaani KMC ni kama vile wameambiwa bana leo Yanga anatakiwa ashinde. Unaelewa? Yaani unaona kabisa move na pasi inapigwa hapa, inapigwa hapa, beki amesimama hagusi chochote. Hivi ndio swali, movement ya goli la pili au goli la tatu, nani anaweza kafunga ile goli?
KMC.
Kwa sababu wewe mchezaji ambaye una fitness na mazoezi kila siku unafanya, mpira kama unaweza kupita pembeni yako hapa, hata kugusa hivi kupotezea direction usipite. Maana yake ufunga magoli mepesi KMC na sio magoli ya kujivunia tu.
Wanasema Andy Boba Boyeli is born.
Is born where?
Ila amezaliwa Zambia. Nani?
Kama kazaliwa upya sasa, kwamba tarajia akiingia kambani kama
Amezaliwa upya hapa wakati ni kikongwe gumegume, amezaliwa upya.
magoli sawa na Jonathan Sowah, lakini
Ah, babu. Sawa, lakini
ambaye Jonathan Sowah anakuwa kuna mechi kaanza zingine
mechi gani? Si moja tu.
sile nani
Ni moja tu. Ni moja tu na juzi ametokea sabu.
na yule akatokea sabu jana.
Sawa, lakini bado ligi inaendelea. Unajua
Ulitoa takwimu zako zile kwamba kama kila mechi wanashinda. Kwa hiyo naye katika mechi 4 kashinda goli 2.
kwanza hata ile penalty ni ya mchongo. Kuna penalty gani ya vile?
Sikamshika kabisa yule.
Yaani ilikuwa ni matumizi tu ya nguvu. Ile sio penalty. Hakufanywa foul. Iangalie vizuri. Mimi nimerudia zaidi ya mara 30. Ile sio penalty ndugu yangu. KMC wako dhaifu yale. Kwanza wanaburuza mkia. Sasa unafikiri wanaburuza mkia kwa Yanga utakiwa uitajia washinde? Mechi zote ambazo wamecheza mechi 6, 7. Mechi moja tu ndio wamepata ushindi. Wa alama hii wa bao moja na alama 3. Maana msimu huu wakizubaa hawa wakusanya ushuru wa Kinondoni wanaweza wasiwe na timu ligi kuu msimu ujao.
Wakashuka daraja.
Kwa sababu kuna vitu vingi vinawadhoofisha kupoteza matokeo ndani ya uwanja.
Tukizungumza
Hata ukiangalia kikosi cha kupanga jana, hakupanga kikosi cha ushindani kivile. Yaani kama hajiandaa kufungwa na Yanga vile. Unaelewa? Angepanga kile kikosi ambacho cheza na Simba kile. Unaelewa?
cha msimu ujao.
Cha msimu uliopita. Kile ndio kikosi cha ushindani. Sasa wewe unacheza na Yanga hapa kikosi kile?
Umeutazama mpira wa Yanga jinsi ambavyo wanacheza. Kocha aliondoka Romain Folz pamoja na huyu Pedro. Ukitizama mabadiliko unaiona Yanga inabadilika kabla kuna kitu wanakitengeneza.
Hakuna kitu. Yaani brother, ukitaka kujua Yanga timu ya kawaida na itapata shida msimu huu, subia tarehe 22 watacheza na FAR Rabat pale. Mimi nitakuwepo kwa sababu mechi yetu ya huku itakuwa tarehe 23 kama sikosei. Ya Yanga itakuwa tarehe 22. Mimi nitakuwepo Zanzibar kuitazama ile mechi. Alafu pale nje nitakwambia brother, umeona mechi, umeona wale Yanga? Yaani Yanga kwa mwaka huu ni timu yenye madhaifu kibao. Ikikutana na timu ambayo ita identify, itajua madhaifu yao, itapigwa goli nyingi sana uwanjani. Believe me or not, na nakwambia tarehe 22 Zanzibar, watu wanakwenda kuroga uwanja wa Zanzibar. Waarabu warogeki brother. Mraba akisoma zake Qur'ani tu msahafu pale, uchawi wote ambao umeshindikana unagawanyika mara mbili.
Unakimbia.
Unaelewa vizuri? Nakwambia tarehe 22 pale Amaan Complex New, hawa Yanga wataenda kuonesha udhaifu wao uko hapa, uko hapa, na nyinyi wote mtasema kweli Yanga bado. Yanga Romain Folz ndio hii hii ya Pedro.
Haijabadilika.
Haijabadilika chochote. Wabadilisha tu makocha. Huyu Mreno, yule kwa South Africa. Unaelewa vizuri? Hakuna ambacho kimebadilika, hawa timu haina chemistry.
Fitness wengine wanasema bado
Brother, fitness kwanza iko chini, ni kama vile Sinza Star. Hata Sinza Star tunazidi kwa fitness.
kwa fitness
Ukiangalia hata muunganiko ile good chemistry. Hebu niambie kuna ile good chemistry umeiona wewe ya muunganiko wa moja kwa moja wa kikosi inacheza kitimu.
kwamba wanaondoka mpaka wanafika.
Ni individual performance, yani ni ule uwezo wa mtu mmoja mmoja ambaye tayari ameshajitengenezea muda mrefu ndio ambao unaisaidia timu kupata matokeo. Lakini ile performance ya huu timu kwamba muunganiko haupo. Kwa hakuna kitu ambacho ameongeza Pedro huyu ambaye Pedro Goncalves ambao kocha ambaye hana CV yote, ukimgugu hawezi kutokea wala hawezi kuonekana CV yake, najulikana kafundisha wapi, najulikana ametokea wapi, unaelewa? Kwa kimsingi Yanga wana hali mbaya na sisi tutamani waendelee kuwa na hali mbaya msimu huu, ikiwezekana waburuze mkia wakashuka daraja.
Shukrani sana.
Kila la heri.